Tatizo ambayo kimefanya si leo tuandamana hapa ni kwa sababu barabara ni mbaya. Kutoka hapa kwa daraja hapa no man's land kuenda hivi mpaka Bungoma, barabara sio mzuri kabisa. Barabara ni mbaya, magari zetu yanakwama. Kama mimi hapa I'm a clearing agent, huwa nalipa toll, nalipia magari mengi sana, more especially foreign from Rwanda, huwa nalipa magari. Tunalipa magari yanakuja, yakifika hapa yanakwama, gharama inaongezeka, wanalalamika. Tunalipa toll, inategemea na urefu ambapo gari inaenda, na pesa tunalipa mingi, na gari haiwezi toka hapa kama haijalipa, ni lazima ilipiwe ndio itoke hapa. Sasa tunaomba serikali, naomba serikali, president wetu, kama utanisikia, mimi nakupenda sana Ruto, na naomba ukuje ututengenezee barabara. Ushuru tunalipa, ushuru tunalipa, lakini barabara ni mbaya.
Naitwa Ashraf, clearing agent Lwakhakha. Tuko na changamoto na hii barabara bwana, magari zimeanza kutukimbia na hii boda imefunguliwa, imeanza kudevelop jana. Barabara ni mbaya, na hii boda ndio boda ya kwanza hii East Africa mzima, na barabara yake inaweza kaa hivi kivipi? Tuambie hii serikali, tuambie, tusaidie, tujenge hizi mabarabara bwana, kwamba sio hiyo magari zitakimbia na watu watakufa njaa. Hapa imekuwa msituni, imeanza kuchangamka. Sasa ni changamko gani ambao wanachangamsha boda na boda ambao haina barabara?
Sisi kama wafanyi biashara hapa tunaumia sana. Hizi matrela zimekuwa na changamoto wakati wa kupita, zinatuwekea vumbi, zina cause accident. Juzi trela imegonga hapo posti ya stima, mpaka saa hizi hatuna stima iko Roshandeti. Tafadhali muhusika mwenye anahusika na hii barabara ashughulikie haraka sana iwezekanavyo.
Boda yetu ilikuwa imeanza kuwa na mvutio ya kampuni mingi za basi kwa sababu wameona boda ilikuwa imechangamuka kwa usafiri, but sasa kwa sababu ya barabara tunaanza kuona wawekezaji wanao invest Ruaha kuleta kampuni za basi zinapata ajira kwa vijana, wanaanza kufunga biashara yao kwa sababu barabara imeanza kuwa mbovu. Naomba viongozi especially mkoa wa Magharibi na Bungoma County, hii ndio njia tu peke yake ya kuenda nchi jirani. Tunataka viongozi muwajibike, kwa sababu ujirani wema unatoka kwa hii njia mzuri hii. Ndiyo itafanya changamoto isikue wakati wa usafiri, watu wetu wanapotumia hii barabara at least waone wako comfortable wanatumia barabara iliyo sawa, kwa sababu tukilinganisha Uganda na Kenya, barabara yenye inaingia Uganda kutokea boda yetu hii iko sawa 100%, but yetu inaanza kuharibu biashara kulingana na usafiri, watu wanapata shida kwa usafiri.
Washa moto.
Nawaambia wabunge wetu na leadership in general, Bungoma County iko na boda moja peke yake ambayo ni ya Lwakhakha, lakini wale viongozi wametuacha tunaishi kama mayatima. Ofisi entrance hakuna, barabara hapa hakuna, chain ya gari trela moja ikipita, chain moja peke yake ya gari iko na wamama wa kuuza kwa hoteli, iko na vijana ya clearance, iko na vijana ya parking, iko na watu ya lodging, iko na car wash, iko na vijana wa kuuza pale bidhaa zao kama jaba. Vijana hao wote walitoka wa crime kwa sababu boda hii ilifunguliwa na kazi ikapatikana, lakini saa hizi kazi imeanza kureduce. Sisi viongozi wametuacha tunaishi kama mayatima. Hii barabara tangu wamama wanazaa hata watoto viwete, kwa sababu wakipelekwa hospitali wanajigonga gonga kwa mashimo, watoto wengi, rate ya watoto viwete inaongezeka hapa. So sisi tumechoka na tutaongea katika ballot 2027 ikifika tunawajibu.
Tumejaribu kukimbia kwa ofisi ya mbunge, hatujapata jawabu. Tulikimbia tukaongea mpaka na DCC, tukaenda mpaka Bungoma kwa county commissioner na county commandant na governor, tumepeana ripoti. Mjumbe ana ripoti kuhusu barabara hii nini Korshandeti, lakini hakuna jukumu mbunge amejaribu kupata. Governor wetu anaelewa ya kwamba sisi ambayo inakatwa Lwakhakha town inasaidia kaunti yetu ya Bungoma, lakini hakuna wajibu wake kuchukua hatua ya kuweza kuja kuona barabara jinsi imeharibika. Sasa leo hii barabara ipitiki, trailer zimeharibika hapa mpaka wadosi wameamua matrela yao kupitisha wapi? Hata afadhali akae kwa line Malaba, hata akae masaa 7, 7 good hours, lakini aende safe kama trela yake iko sawa. Lakini asiwache trela yake kuja hapa, engine zinabomoka, gearbox zinaanguka, divu zinakwisha, zinakatika kwa sababu ya hii barabara hii.
Zinakatika barabara.
Sasa sisi kama wananchi Ambao tumeona umuhimu ya matrela haya, ambayo tumeona umuhimu ya boda yetu, ambayo tumeona vijana wetu wamepata nafasi ya kuajiriwa. Sababu watoto sasa hivi wale wanafanya clearing Lwakhakha ni zaidi ya watoto 300 400 ambao ni watoto kutoka location yetu hii na watoto wa Lwakhakha hii. Sasa kama hao viongozi wetu hawaoni mujibu kama huyo, watatusaidia namna gani?
Barabara zetu ni lazima tujengewe, si ati tunaomba. Tuliambiwa kitambo, tumeambiwa tangu wakati Wetangula alikuwa MP hapa mpaka sasa ni speaker watatu kwa hii Kenya, lakini bado hatujafanyika kitu chochote. Hii barabara inasaidia watu wengi, inasaidia watu wote, watu wenye wanatoka Uganda, watu wanatoka Sudan, watu wanatoka kila mahali. Sisi hatutaki. Tulia kwanza, ndio tumesikia, tulia. Inasaidia kila mmoja wetu. So naitaka serikali ichukue hatua ya haraka, itengeneze barabara na watu wasaidike na hii barabara. Magari zetu zimepotea kwa sababu ya barabara mbaya. Magari zetu zimeharibika kwa sababu ya barabara mbaya. Sasa naitaka serikali ya William Samoei Ruto itengeneze barabara kwa haraka na hakuna kuomba. Hivyo ndio hiyo ni lazima, ama kama si hivyo tutafunga boda yetu na tubaki bila magari.